Hivi ukiambiwa ueleze vibe ambalo wanakuwaga nalo watu wa Kahama kwa experience yako, utawaeleza nini Watanzania ambao wanakusikiliza this time around?
Hatari, hatari. Maana mara ya mwisho tumekuja hapa kuna mvua ilinyesha.
Oh yeah?
Lakini watu walikuwa na vibe mpaka basi na hawajaondoka kwenye nani kwenye audience pale, yani watu walikuwa wamekaa wengi sana.
True that.
Yes.
Oh yeah. Leo kwa mara nyingine tena unakuja na umekuja tayari Kahama ni manispaa. Sasa hivi hatuiti tena wilaya, Kahama ni manispaa bana, na burudani zimekuwepo za kutosha. Naona umefika pale The Magic, umeona hata kiwanja jinsi kilivyo, umekutana na madude ambayo maybe angekuwepo Dar es Salaam, sehemu zingine kubwa kama Arusha.
Yeah.
Unaona vile nini ambacho kinakuja kichwani mwako, unaona man, kesho tarehe 25 watu wanahitaji wa vibe, wa enjoy.
Nadhani hichi kitu kilitakiwa kiwepo muda mrefu sana Kahama.
Oh yeah.
Kwa sababu Kahama ni sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi sana.
Most definitely.
Sasa hivi kumeendelea na kuna utofauti mkubwa.
Oh yeah.
Na una watu wanatoka mikoa ya kanda ya ziwa tofauti tofauti wanakuja wana enjoy Kahama.
Oh yeah.
I hope nitakutana nao kesho kwa sababu nimewaandalia vitu vingi tu. So mara ya mwisho nilikuja hapa na bendi nini.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi nataka tu vibe na kina DJ Omi.
Oh yeah.
Na Kennedy the Remedy yuko hapa.
Oh yeah. Yeah.
Na mimi nimekuja na timu yangu yote, basi watu waje waone kitu gani tutafanya kesho.
Man, umetajwa bwana Kennedy the Remedy.
Bwana we.
Muhojiwa leo na muhoji leo anahojiwa leo.
Asa hivi ndio inavyokuaga hivi. Yaani unaona kama sasa nitajibu nini? Sema jambo jema sana.
Umeona bana the ambavyo inakuaga.
Jambo jema sana sana sana.
First time kabisa unafika Kahama.
No. Kama hii kama mara ya nne rafiki yangu.
Sio first time. Mara ya nne.
Sema kwa mara ya kwanza kwa sababu Magic 101 toka izaliwe mimi sijawahi kufika.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo yani naenda kutoa ushamba kesho kwa mara. Lakini kwenye ku warm up tunaanzia leo jioni nini na nini tutakuwa pale.
Oh yeah.
Mwanangu mmoja Abu ananiambia tunaenda kuangalia angalia, wewe unataka kuangalia palivyo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kesho of course.
Oh yeah. True.
Kwa hiyo Magic 101 imebadilisha Kahama big time.
True that.
Mimi mwenyewe nimekuwa mshamba kwa mara ya kwanza kwa sababu unajua wakati mimi nimekuwepo hapa sikuwahi kuiona. So mwaka mmoja uliopita ni mkubwa kidogo, umefanya vitu vikubwa, washikaji walikuwa wakija huku wakirudi wanaletea story, unaona da nitaenda lini?
Yeah. DJ Diomi tumekuwepo naye mara nyingi sana huku.
Bwana, nitaambia mimi nitaenda lini hapo, lakini Mungu ni mwema, time ndio hii hapa, kesho tukutane pale.
Oh yeah. Oh yeah.
Friends tell friends.
Oh yeah.
Tutakuwepo pale wote na nilitamani yani unajua Team Double X ananiambia bana mwanangu basi ukiwa kama vipi ukiwa kwenye stage pale wewe piga hata live tuwasalimie tu. So kesho nawaahidi kesho kwenye stage Team Double XL watawasalimia wana Kahama wote kupitia kwenye stage ya The Magic 101.
Tuwasalimie mashabiki. Oh yeah. Man. Noma sana, noma sana.
Yeah.
Bana King, nilikuwa napiga story na watu asubuhi, tukawa tunajaribu kujadili the way show ambavyo inakuwa. Na kuna baadhi ya watu wakawa wananiambia bana Traveler, unajua bana King bana kuna Kings Music bana na wanafanya poa sana. Tunategemea na sisi wakati mwingine tunatamani kuona wasanii wakubwa wakifika kwenye miji yetu na sisi kupata nafasi walau na sisi tuoneshe jambo, huenda King akaona mtu mwingine kutoka hapa Kahama na sisi ikawa pona pona yetu.
Yeah.
Nikasema King akifika nitaliwasilisha na mimi niwabebe nyie niwawasilishe kwa King na King atalijibia vizuri. Hebu tuanzie hapo.
Yeah. Kama nitapata nafasi ya kuwaona kesho inakuwa vizuri zaidi.
Oh yeah.
Unajua mimi naheshimu talent ya kila mtu.
True that.
Unajua vipaji viko vingi. It doesn't matter umetokea wapi. Umeelewa?
Oh yeah.
Kwa sababu mziki huwa unajieleza na mziki watu huwa wanauishi.
Most definitely.
Na ukiona mtu ana ndoto zake anatakiwa atimize, basi msaidie tu kumpusha hata kidogo tu. Mimi naona kama wasikate tamaa, wasikate tamaa kwa sababu sisi wenyewe tulianza hivyo hivyo.
Oh yeah. Okay.
Na safari ya mziki bwana, kiukweli ningependa tu niseme wazi kwamba kwa vijana ambao wanakuja pesa yake iko mbali.
Oh yeah.
Lazima uonyeshe kama kweli umeshaanza kuitafuta hiyo hela kwa kufuata formula formations ambazo tumefanya sisi before.
True that.
Unaweza ukafanya shortcut, lakini shortcut ukipotea huwezi kujua ulitokea wapi yani. So you need to know the ways na za kufanya na nini ili uweze kuachieve vile vitu vingi na ufikie hapa tulipofika.
Oh yeah. Oh yeah. Most definitely.
Yeah.
Kabisa. Mimi nimefurahi bana. Nataka tuweze kulifahamu hili. Watu wengi sasa hivi ukiwaeleza kuhusiana na hili ambalo linafanyika kesho, kila mtu anaimba only one king mazee, kila mtu anaimba, utasikia bwana utu mwingine give me that. Mwingine da bwana mdogo bwana. Yani mimi nasubiri kila mtu ana ngoma. Maybe tuambie kuna surprise yoyote ile ambayo itakuwepo tofauti tuna watu kupata burudani ya stage.
Maybe uniambie nyimbo gani ambayo watu wanaipenda sana hapa Kahama?
Ziko nyingi, karibu nyingi, lakini naweza nikaanza na Utu ya kwanza.
Hiyo.
Utu ni ya kwanza. Bwana,
Ah, utu sio Kahama tu. Wewe niambie nyimbo gani inapendwa Kahama?
na hiyo basi kama pia imo ndani yake pia. Yani kama pia wana utu na utulivu.
Watu wa Kahama wana utu na wana utulivu.
Acha bwana.
Na mara nyingi ikipigwa wanatulia kweli kweli,
Mimi
Asante.
wanasikiliza.
nilidhani lile vibe lao hata utulivu wenyewe unausahau.
Sasa pale kwenye Gimme That, pale kwenye Gimme That ndo hatari zaidi.
Wewe.
It looks like that's your favorite.
No, anyway, sawa. Naambiwa pia kuna namna ambavyo kesho utakuwepo kwenye sheli ya Ola City kwa ajili ya kugawa mafuta kwa boda boda.
Kesho saa 6, saa 6, yes.
Oh yeah? Yes, tulielezee hili pia.
Bodaboda wanatakiwa waje pale.
Okay.
Kesho wawekewe mafuta na bajaji of course.
Okay, boda boda na bajaji pia.
Waje pale kesho watawekewa mafuta pale.
Kuna chochote kile wakati unakuja mmekifanya maybe kwenye kupita kwa watoto yatima shule, kwa sababu tulipewa hizi na mkurugenzi wa The Magic 101.
Yeah. Mashallah, mimi nitapenda kuparticipate hiyo kesho.
Hiyo charity, eh?
Kwa sababu mimi ndo mambo yangu au na napenda sana.
Man, noma sana kwa sababu jana mkurugenzi bana Ima akatuambia bana ALIKIBA tunatamani awepo kwenye hiyo charity kwa ajili ya kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima hospitali, kwa ajili ya kutoa magodoro, lakini pia kwa wanafunzi ambao wana uhitaji wa madawati. Tukasema man, akifika ALIKIBA tutajaribu kumuuliza hilo kwa sababu pia ni mambo yake.
Inawezekana.
Inawezekana vizuri.
Yep.
Kennedy the Remedy.
Noma sana kakangu. Bana umeongelea ratiba ya kesho kubwa sana.
Oh yeah.
The Magic 101 wanafanya ni birthday ya mwaka mmoja, lakini wanarudisha kwa jamii.
True that. Oh yeah.
Watu wangapi washafanya birthday Ali unawajua, si ndio?
Sana.
Wanapiga wana pop champagne tu na inaisha kama hivyo, lakini Magic 101 wameamua kurudisha kwa jamii.
True that.
Boda boda wanaleta wateja kibao pale, si ndio?
Oh yeah.
Yani unajua wakisema ile mnyororo wa thamani, unampa boda boda mafuta, boda boda anaendelea kupiga mitikasi yake, anarudisha pesa nyumbani na kusaidia madawati, watoto wadogo zetu wanasoma, unasaidia watoto yatima na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani mwanangu, kesho it's more than a birthday for me. Mimi ukiniuliza hiyo, mimi naona ni zaidi ya birthday.
It's more than a birthday.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa. Kiingilio kimekuwa ni shilingi 20,000 kwa kawaida, 50,000 kwa VIP. ALIKIBA, ukiitazama hii unaona kama watu tumewapendelea sana, au wakati mwingine tunaona show itakuwa kubwa afu kiingilio kama kimebana hivi?
Au upendeleo na mapenzi ndani yake.
Oh yeah.
Kwa hivyo ni lazima ujue kabisa kwamba Magic 101 wanawafanyia watu kwa sababu wanalipa fadhila.
No. Oh yeah.
Hawaangalii hela, lakini ni mapenzi tu yaliyokuwa ndani. Na vile vile I believe kutakuwa na security, watu wataenjoy pale.
Oh yeah, true. Oh yeah.
Unajua ukitaka kwenda kuenjoy na siku kama ya kesho, mtu anakuja kuenjoy na muhakikishia kabisa kwamba atakuja vizuri.
Oh yeah. True there.
Asije uchi tu lakini avae nguo.
Yeah. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananiuliza, anasema bana ALIKIBA akija bana muulize kuhusiana na zile kofia za King na t-shirt za King bana, tunatamani tuzivae, ziko wapi?
Yeah.
Nikasema mimi nitaliufikisha tu, ALIKIBA si yuko hapa, atuambie.
Unajua siku zote bwana Kahama wanakuwa wanapataga vitu special.
Aha.
Hivi mara mwisho nilikuja hapa bosi, kuna kitu niliwapa nikamwambia ina launch kwenu, nilitoa nyimbo mpya nadhani.
Oh yeah.
Was it Ndombolo? Nini? Seduce Me. Sio ya kwanza, yeah.
Oh, Seduce Me. Oh yeah.
Lakini this time bwana kiukweli labda niende kwanza nikisha launch huo mzigo nije ku launch Kahama.
Eh.
Lakini kiukweli bado this time bado sijazitoa hizo, sija launch, nataka nifanye launching official ndio niweze kuzipeleka kote Tanzania nzima.
Oh yeah. Oh yeah. True that bana, vizuri sana. Kuna kitu nilikuwa nakiwaza sana wakati naambiwa ujio wako, nikawa natazama kwenye album yako ya Only One King. Najaribu kuangalia baadhi ya video ambazo zimetoka, nikasema I say kuna madubwana mengine humu makali kinoma, yani ALIKIBA hizi video za hizi ngoma zingine ziko wapi? Mbona kama tunazitamani hivi na sisi tutizame huu unyama ulioko hapa. Lakini pia nikawa nawaza ALIKIBA ana plan yoyote ya kuja kufanya tour ya kuzunguka kuhusiana na hii album, kwa sababu ni kali na imekwenda viral kinoma.
Of course plan tulikuwa nazo kama kawaida, tulikuwa tumeanza kabisa.
Oh yeah?
Lakini sasa unajua mwaka ulipopinduka ile, tukawa tuna nini, mzee wetu alifariki na nini.
Yeah, true.
Kuna vitu vingine vikawa kama vinatu hold hivi, mambo ya corona na vitu vingine.
Most definitely.
Mara tunatakiwa tufanye show, mara sasa hivi mkusanyiko msifanye na nini. Lakini bado tuko na hizo plan, lakini vile vile mwezi mtukufu Ramadhani ukaingilia kati.
Oh yeah.
Hapo tuka hold tukajipanga upya. Lakini sasa hivi tuko na tour.
Oh yeah.
Nitaitangaza hivi karibuni tena.
Okay.
Kwa hivyo nisingeweza kusema sasa hivi, lakini nitatangaza tour hivi karibuni.
Oh yeah. Let's back kwenye issue ya juzi bana ulioifanya wewe na mshikaji wako Samatta bana. Kwanza hongera kwa ushindi Sana.
Asante.
Ile kitu mi naitazamaga kwa jicho la tofauti sana. Sometimes waga natamani kuwauliza watu, nilikuwa namuuliza msanii mwingine pia, lakini naomba nikuulize wewe pia.
Ndio.
Kuna namna ambavyo watu wengine celebrities walishawahi kukutafuta kuona wanajifunza vipi na wao kutengeneza charity kama ya namna ile ambayo wewe unaifanya na Samatta?
Nadhani pia wanatamani kufanya hivyo, lakini unajua vizuri unapoona mwenzako ameanzisha kitu unique, sio lazima uige, ila ukimsupport inakuwa inapendeza zaidi.
Oh yeah. Oh yeah, true. Oh yeah.
Lakini vile vile tunawakaribisha pia tuwe nao pamoja.
Oh yeah.
Vile vile inakuwa inaleta chachu fulani hivi.
True.
Ukiwa mwenyewe unajipa challenge ya kufikiria kitu gani za kufanya kurudisha kwa jamii kwa njia nyingine.
Oh yeah.
Mimi nilifikiria hivyo kwa njia ya mpira, kwa sababu mimi nina passion ya mpira sana, napenda.
Oh yeah. Oh yeah.
Na nikashirikiana na mchezaji mkubwa kabisa, the champion.
Kabisa.
The champ Samatta. Kwa hivyo nimeona ni bora nifanye hiyo kwa kurudisha kwa jamii, kwa sababu Tanzania hapa kuna vitu viwili ambavyo vinapendwa sana, mpira na muziki.
True.
So nikaona nitumie hiyo fursa ili tuweze kufanya charity na kusaidia watu.
Oh yeah. Safi. Bana, meneja yako waga sio mtu wa kuzungumza kabisa yani. Yani Aidan ni mtu mmoja mpole sana. Mimi natamani leo aongee bana na yeye kwenye MIC hapa. Karibu sana bwana. Kama ulivyosema mara ya mwisho mlikuja hapa na mkaintroduce Seduce Me, watu wakaenjoy kinoma noma. Mimi nahitaji nifahamu kitu. Hivi sometimes waga na kuigiaga ugumu wa aina gani kumanage msanii kama ALIKIBA ambaye watu wengi wanampenda, anafanya vizuri, sometimes kuwa na zile temper na nini, waga unajisikiaje yani ukikaa mwenyewe moyoni unaona ndo mimi kweli niko na Kiba au tunakuaje au tunaendaje?
Kummanage Kiba ni privilege, lakini pia privilege zinakuja na ugumu wake.
Oh yeah. True.
Umeona, kwa sababu unapomanage msanii ambaye ni mkubwa wa aina yake, kuna magumu pia yanakuja, changamoto.
Oh yeah.
Lakini kwa yeye ni mzoefu, ana miaka 20. Mimi kwenye muziki nimeingia labda miaka 8 iliyopita.
Oh yeah.
Kwa ananiongoza, ananifundisha.
Man.
Umeona, hivyo hivyo tunasaidiana, tunasonga. Yes.
Kabisa. Na unyama unakuwa pahala pake.
Kabisa.
Tupige story mbili na manager wa mkurugenzi kutoka The Magic 101 walau kwa nafasi moja asikike. Jana ulikuwepo hapa, tukapiga story mbili tatu.
Yeah.
Swali kubwa watu wakawa wanajiuliza, ni mwaka mmoja kwa nini ALIKIBA amefika? Labda una chochote cha kuambia Watanzania wakazi wa manispaa ambao wamesupport 100% The Magic 101.
The Magic kwa manispaa Kahama na Kanda Ziwa imekuwa kubwa.
Oh yeah. True.
Kwa hiyo na sisi ili kufanya tukataka shughuli kubwa. Ili shughuli iwe kubwa lazima uwe na msanii mkubwa.
Kabisa.
Na kwa Tanzania hii hakuwa na mtu mwingine mkubwa zaidi ya ALIKIBA. Kwa hiyo tulimuona ALIKIBA, ndio maana yuko hapa.
Kabisa. Ndio maana yuko hapa.
Yeah.
Tuna lolote la kuambia Watanzania ambao sasa hivi wanatusikiliza wajue kwamba mapinduzi yameanzia leo, yani sherehe zinaanza leo na sio kesho, yani tunaanzia leo hii.
Yeah, sure. Sherehe zinaanza leo na ALIKIBA ameshafika pamoja na timu yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuanzia leo na kesho ndo siku yenyewe. Ni wasihi tu watu waendelee kuchukua tiketi zao mapema.
Oh yeah.
Kawaida 20,000 na VIP 50,000.
Oh yeah.
Tiketi zinapatikana 101 Barbershop na The Magic.
Oh yeah.
Kwa hiyo ulinzi umeimarishwa na leo nilikuwa na OCD ametuhakikishia ulinzi na askari wa kutosha.
Kabisa. Kabisa. True.
Kwa hiyo naamini pia watu wa Kahama kama ambavyo tumesema ni watulivu, hatutegemei kuwa na changamoto yoyote ya kiusalama.
Kabisa.
Kwa hiyo kitu kikubwa watu wajiandae. ALIKIBA amejiandaa na alikuwa na muda mrefu sana hajafika Kahama, lakini alikuwa amekamia sana kwamba nikija Kahama nataka nihakikishe kwamba nafanya kitu cha tofauti.
Oh yeah. Kabisa.
Ya, kwa hiyo nategemea kwamba shughuli ya kesho itakuwa si ndogo.
Nikiliacha ile wataninyonga hao. Watu ni nani? Ni mabingwa msimu huu? Ni wale mabingwa msimu uliopita? Ni nani? Ni shabiki wa timu ipi?
Mimi nadhani tuachane na mambo ya mpira.
King sema bwana. King.
Kwanza mpira mbinguni haupo.
Wewe ushasema OCD umekutana naye leo.
Watu
Kwa amani ipo.
Amani ipo.
Unataka kunitisha? Mimi si Yanga bwana.
Kwamba ALIKIBA ni mwananchi bwana.
kweli haiwezekani.
Mimi mwananchi bwana.
Eti leo Ijumaa mpira haramu.
Mimi ni Mtanzania.
Kwa nikwambie bro, sisi ni mabingwa.
Oh yeah?
Ila hilo
Yeah.
Tuko tu hapo.
limesikitisha umma.
Kwamba
Kwa kweli, kwa kweli.
Hilo limesikitisha umma.
imesikitisha umma. Unajua ni kwa nini?
Mimi ni Yanga.
Wewe.
Kwa sababu bwana mkurugenzi Ima na Roger ni Simba. Na nafahamu.
Kabisa.
Kwa hiyo Kennedy pamoja na Ali nyie ni wananchi.
Yani wananchi kabisa, ndio maana nasema kesho kama kuna mwananchi hajawahi kumwimbia, unajua sisi, mimi sio ALIKIBA, wewe sio ALIKIBA, si ndio?
True.
Sasa pale unapoimba utu na sauti yangu mbaya, mtoto anaweza kuona
Mbona kama tunachanganyana?
mimi mbona utu huu mimi sina. Sasa wewe njoo kesho pale Magic 101, si ndio?
Yeah.
Kwenye ule mwaka mmoja wa Magic 101, njoo uone pale utu na utulivu unavyoimbwa.
Oh yeah.
Afu mshike sasa bebe yako.
Oh yeah.
We mwache ALIKIBA aimbe, we mshike.
Oh, alafu twende sawa, twende kushoto kulia.
Sasa je, tumemaliza.
Bana Kiba, kama una lolote lile la kuambia Watanzania wanakusikiliza sasa hivi, tunamaliza. Tunajua umechoka sana, safari kuwa ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa karibu kilomita 1000 na umechoka, unahitaji upumzike na nini, baadaye pia tumasha pale kidogo na D Omi turuke, alafu kesho show kuna mengi sana. Maybe waeleze kwa mara ya mwisho.
Lolote mimi kesho bwana.
Oh yeah.
Kesho ningependa kuona vibe la KAHAMA.
Oh yeah.
Tukutane nao pale basi, tuweze kuenjoy pale ndani ya Magic 101. Ni siku yao ya kuzaliwa. Tunamaliza, tunafunga mwaka na tunafungua mwaka.
True that.